Mheshimiwa, haya, asante. Kwanza mimi nashukuru sana leo kupata fursa ya kuonana na wana diaspora ambao wanaishi hapa Mogadishu. Mimi sikuwa najua hata siku moja kabla ya nafasi hii nilikuwa nayo sasa hivi, na katika nafasi hii sikujua hata siku moja kama kuna diaspora kubwa ya Watanzania wazalendo kabisa waliokuwa hapa mjini Mogadishu. Leo napenda kushare hii taarifa na Watanzania wenzangu kwamba tuna diaspora kubwa ambayo iko Mogadishu, na leo nimekutana na kiongozi mmojawapo wa kwao, atajitambulisha yeye mwenyewe. Mimi sipendi kusema mengi, nataka mengi aseme yeye. Lakini kitu kimoja nilichojifunza leo wakati tunakwenda kwenye hadhi maalum, na sheria ya hadhi maalum inapelekwa bungeni sasa hivi kwa ajili ya wana diaspora, jambo moja kubwa sana nimejifunza ambalo ni mfano wa kipekee, na hili nitapenda pia kushare na kamati zote za bunge, kwa sababu ni jambo ambalo si rahisi kuonekana wala si rahisi kujitokeza ama kupitiwa. Huyu bwana alihamia nchini Somalia mwaka 2001 palipotokezea zile rapsha rapsha, na sisi pia tumepitia rapsha zetu, kila mmoja na rapsha zake za kisiasa, na sisi tulipitia rapsha zetu za kisiasa. Ataeleza yeye. Waliondoka kutoka kisiwani Pemba kuhamia Shimoni kwanza kama transit. Pale Shimoni wamehamia transit, lakini wakaona fursa za kibiashara, fursa za kiuchumi ziko huku. Kwa hiyo hawajakaa muda mrefu kutoka Shimoni. Na unajua wengine walikuwa wanakimbia, wana hofu ya kutafutwa, kama vile walivyokuwa wana diaspora wengi leo wana hofu ya kwenda kujisajili kwenye balozi zetu, kwa sababu wana hofu kwamba wakienda kujisajili kwenye balozi watajulikana kipato chao, watajulikana familia zao, watajulikana mali zao, watajulikana utajiri wao. Lakini la hasha, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatafuta zile takwimu kwa ajili ya sheria kama hizi mpya zinazopitishwa za hadhi maalum, lakini pia kuwasaidia wanadiaspora wa Tanzania waliokuwa nje nchi mbalimbali. Sasa hilo limekuwa kidogo linaleta ugumu wa kutafsiri, na ndio maana unakuta takwimu zetu waliojisajili ni ndogo sana, na sidhani kama huyu bwana amejisajili, hilo naamini hajajisajili. Lakini kitu ambacho cha kipekee kabisa ambacho mimi nimekisoma leo na ni mara yangu ya kwanza, na hili pia kwa ndugu zetu wa kamati ya bunge ambao wametembelea nchi mbalimbali kuangalia mifumo ya kidiaspora mbalimbali, huyu ni mfano wa kipekee na ni mtu ambaye akija nyumbani mtamwomba aje kutoa semina ya huu wana diaspora. Huyu bwana baada ya kuhamia kutoka kisiwani Pemba ana pasipoti ya Kitanzania na pasipoti yake mpaka leo anayo, ni raia wa Tanzania na kila akipata muda anakuja, isipokuwa ana mambo mawili ya kipekee kabisa. Yeye ana wake wawili. Wa kwanza kampata Shimoni alipohamia Shimoni. Mke wa kwanza kampata wapi? Shimoni. Na kule Shimoni ni Mkenya. Kwa hiyo akazaa naye watoto kadhaa, ataeleza idadi. Akaondoka naye Shimoni akahama. Unajua ndugu zetu wa Pemba wana kipaji kimoja kikubwa sana, nitakieleza siku nyingine hicho. Hicho wamejaliwa kipaji maalum. Kuondoka naye Shimoni akaja kuhamia Somali, akaoa Msomali. Naye pia akazaa watoto. Sasa hapo inakuja ile hadhi maalum. Watoto wake watano mama Msomali, watoto wake watano mama kutoka Kenya, na yeye ni Mtanzania na ana pasipoti ya Tanzania. Sitaki kuwajibia maswala yote leo, nataka nikuachieni nyinyi wenyewe maswala muone aina za kipekee. Huyu ni Mtanzania mwanamme, lakini ana wake mmoja Mkenya, mmoja Msomali. Ana bado nafasi mbili kwa Wapemba, bado ana nafasi mbili nyingine za kuoa. Hatujajua bado ataoa wa wapi. Kwa hiyo anaweza kuwa Mungu akimjalia kheri, baraka na riski, akawa na matumbo haya manne, matumbo mbalimbali. Sasa ile hadhi maalum inakuja kwenye ile sheria ambapo mpaka watoto wanaguswa. Pengine bwa mkubwa huyu ana mashamba kule Kiuyu mjini au mjini Kiuyu ndo kwao Pemba, pengine ana maeneo makubwa, pengine ana maeneo ya bichi. Hawa watoto watataka na wao siku moja kwenda kupata urithi wa mzazi wao ama wa baba yao mzazi. Na waachia hilo hapo, naomba ajitambulishe, sijibu leo yote, ila ajitambulishe na ajieleze. Tafadhali ndugu yangu, karibu, eleza jina lako na mambo yote.
Nashukuru sana mheshimiwa, nashukuru sana kwanza. Mimi jina langu naitwa Hamis Hamad Malik, ni mzaliwa wa Zanzibar, Tanzania, katika kisiwa cha Pemba, katika wilaya ya Wete, Kiuyu Minungwini.
Kiuyu Minungwini
Minungwini, jimbo la Kojani. Mwanzo ilikuwa jimbo la Ole, sasa hivi ni jimbo la Kojani.
kwa Ahmad Masudi kule zamani.
Nashukuru Mungu. Mimi katika safari yangu hii Tulipita mambo mengi, tukapita katika mambo ya siasa, tukapita Mombasa, Shimoni, tukatoka pale tukaja mpaka maeneo ya Ifo, Dadaab,
Oh, sijafika kote huko.
bado hujafika. Sasa sisi tukaja mpaka hapa Somalia. Tushukuru Mungu, Wasomali walitupokea vizuri sana kabisa. Tulipokewa vizuri kwa utu kabisa, ungwana, na kulikuwa bado hakujakuwa na mashaka mashaka haya, bado kulikuwa ni mambo tu ya mikoa, ukoo, kabila hili kabila hili basi, lakini
Kwa utu, ungwana. Hawa mara nyingi walikuwa wanapigana makabila kwa makabila wenyewe.
kabila kabila basi, lakini tunashukuru Mungu, alikuwa hayumo, alikuwa haingizwi, lakini labda itokee tu kama bahati mbaya imekutokezea basi, lakini tulikuwa hakuna uhai. Nashukuru Mungu tumeingia hapa Oktoba 2001 mpaka sasa hivi tuko hapa, tunaishi katika maisha yetu. Tulikuwa watu hatupungui 300 na kitu Wazanzibari, wa Tanzania wa Kizanzibari 300 na kitu, lakini wengi wetu wengine walifariki, wengine walirejea nyumbani, wengine walikwenda sehemu nyingine, wengine bado tupo.
Diaspora hiyo. Miaka 23 si kidogo. Ndio.
Wengine tumeona nyumbani, hata tukienda hatukuacha kitu cha lolote, tukaona bado hapo ugenini ni sawa tu, Mungu yuko pale popote tu.
Kabisa.
Kwa hiyo tukakaa hapa sisi wenyewe tukafanya maisha yetu, tukaoa. Mpango mwanzo nilioa Somalia. Hapa nilioa hapa kidogo hapo kidogo nirekebishe kidogo.
Hapa eh? Kwa hiyo mwanzo ndio Msomali. Uzuri sana. Na mimi napata kusoma kila ukinirekebisha ndo ile historia napata kusoma vizuri zaidi.
Nilioa mke wangu wa mwanzo hapa, nikapata watoto wangu, alafu ndio mwaka 2018 nikapata mke mwingine.
Msomali umepata naye watoto wangapi?
Wasomali nimezaa nao watoto 8.
Wanane.
Ehe,
Hongera sana bwana. Hongera, mashallah, mashallah. Mwenyezi Mungu akuzie, Mwenyezi Mungu akuhifadhie kizazi chako.
na hata amina, nashukuru sana, nashukuru sana. Amina, inshallah. Alafu na mwingine pia ni Msomali, ni Mombasa, ni mtu wa Mombasa, nimezaa naye watoto wawili. Kwa jumla niko na watoto 10 sasa hivi.
10 unao watoto.
Alhamdulillah, amina. Tunashukuru Mungu, wajukuu bado sijapata sababu mtoto wangu wa mwanzo sasa hivi mwaka unaokuja anatimiza miaka 18.
Wajukuu bado. Kwa hiyo bado haja nani.
Bado
Mwanao wa kwanza ana pasipoti gani?
hana pasipoti yoyote.
Hana pasipoti yote sasa hivi.
Yoyote, yupo.
Lakini unajua kabla ya miaka 18 ana haki ya kuwa na pasipoti zote.
Kabla ya hapo ana haki ya kupewa pasipoti. Kwa hiyo sasa hivi ndio niko mbioni sasa hivi kumpata pasipoti ya hapa. Niko mbioni sasa hivi inshallah.
Kwa hiyo mwanao wa mwanzo huenda akawa na pasipoti ya Kisomali.
Kwa sababu sina jinsi ya kupata pasipoti ya nyumbani. Sina jinsi sababu hapa hakuna ubalozi.
Ndio, ndio. Ubalozi wetu uko Nairobi lakini.
Hakuna ubalozi. Uko Nairobi. Namjua pia na mimi mwenyewe huwa naenda kule, mimi mwenyewe huwa ni mwenyewe ananiita niende kule, tunakaa tunazungumza, tunapeana mawazo, kuna shida hapa kidogo hapa Somalia, ananiita mimi shida hii kuna hii na hivi na hivi.
Ndio. Unazungumza ndio.
Mimi naambia sawa, mimi naingilia hiyo shida, mimi mwenyewe huwa naingilia kati, baadaye nampa maelezo.
Kwa hiyo sasa hivi mfano mwanao hajasafiri bado au hajawa na haja ya safari, ndio maana hakuwa na haja ya pasipoti, kwa sababu angekuwa na safari angekuwa nayo.
Hajakuwa na haja ya safari bado, lakini
Lakini unakwenda nao nyumbani, wanajua hapa ni Pemba, hapa ni Kiuyu.
hawajaenda bado nyumbani, hawajaenda nyumbani bado.
Hawajaenda bado hata siku moja. Kwa hiyo wao watakuwa Somali zaidi hawa.
Hawa watakuwa zaidi wa Somali kabisa kabisa.
Wanazungumza lugha ya Kisomali, umewafundisha lugha yako ya Kiswahili?
Kiswahili wanakisikia na wanakiongea kidogo kidogo tu,
Lakini sio kama vile Kisomali.
sio kama Kisomali.
Kisomali ndio fluent.
Kisomali ndio kabisa wanakijua.
Shekhe, nikisema umetekwa tayari au umetekwa na mama wa Kisomali, utekeke, lakini watoto watatekwa.
Mistake. Kwa sababu kila mwaka mara mbili tatu mimi niko Zanzibar.
Lakini watoto wendi nao.
Watoto siendi nao kwa sababu hawana nyenzo ya kwenda, hawana dokumenti yote. Lakini na mpango tujaliwa mwaka huo unaokuja niwapeleke nyumbani.
Sawa, na mimi nitafanya mazungumzo na balozi wetu aliangalia hilo, na wewe ukikutana naye mara ya pili, ukikutana naye mara ya pili, uzungumze naye.
Balozi hata juzi alinipigia simu, nafikiri alikuwa anataka kuniuliza kuhusu ujio huu, kwa sababu yeye mwenyewe mambo mengi akija kule huwa ananiambia, na huwa mimi mwenyewe naenda kule, tunakaa tunazungumza.
Ndio, ndio wewe.
Kuna mtu hapa ameshikwa pengine ana shida, yeye mwenyewe ananiambia mimi mtu huyo msisaidie, mimi namsaidia, namtoa.
Sasa hivi hapa Watanzania nyinyi kama nyinyi mko wangapi takriban nyote, yani katika Somalia nzima nazungumza, sio Mogadishu peke yake, sababu leo tuko Mogadishu hapa.
Kwa wale kwanza hapa kuna Watanzania wa aina nyingi. Kuna Tanzania ambao kwamba wako na kazi zao, ambao kwamba wameingia wao kisheria na kazi zao, wako hapa pia wako. Kuna wa UN, kuna makampuni mengine pia wako hapa.
Ndio.
Lakini Tanzania kama sisi ambao tumekuja kuna 2001, tuko sasa hivi tuko familia kama 25.
Familia 25.
Na kila family haikosi watoto kuanzia 10 mpaka 17 hapo.
Mashallah, Wapemba mnajua katika takwimu hata za Shirika la Afya Duniani mnaongoza kwa kuzaa.
Kwa sababu ndio muhimu kuzaa watoto ni muhimu.
Utajiri wenu nyewe mnasema mkubwa.
Utajiri mkubwa kabisa ni watoto, ni kizazi, na kila ukiwa na nguvu lazima uitumie.
Hilo mimi ndio kitu kimoja kubwa sana nakipenda sana kwa Wapemba.
Ndio hiyo
Wanasema utajiri wa mwanzo ni kuacha kizazi na kuacha mirathi ya kizazi chako kwa jina lako.
kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo kila familia umesema wangapi wote tupiga
Kabisa. Kwa familia kubwa kwa sasa hivi ni mimi. Niko na watoto 10.
familia 25, kila familia watu 10.
Hawakosi watoto kuanzia 10 mpaka 7, mwisho wa 5.
Kwa hiyo almost 300 mko sasa hivi.
300 hapo.
Na wengi ni kama mfano wako wewe, wamezaa na Wasomali na watoto wao wako zaidi Kisomali.
Wote tumia Wasomali tu, hakuna watoto alio Zanzibar kwa sababu hatukuwapata.
Sasa na kule Tanzania unajua kuna Wasomali hivyo hivyo walioa Tanzania na wamezaa watoto wa Kitanzania na wako kwenye nafasi mbalimbali pia.
Wako. Ndio. Wamezaa pia. Ndio hivyo. Kabisa kabisa ndio.
Tuko nao wengi. Mimi nikuulize swali moja.
Ndio.
Wewe unaelekea kuwa mtu mzima na watoto wako watakuwa wakubwa. Unadhani iko siku watakuja kule kutembea, watataka kuja kuona kwa baba yao, au wewe utawachukua ama utawapeleka labda kwa wazazi wako ama wazee wako ama babu zako, bibi zako, au pale kwenye maeneo yetu ya asili yale ya matambiko?
Matambiko. Hiyo ni lazima kwanza. Na sasa hivi ni katika mchakato huo sasa hivi. Kujaliwa nategemea mwakani, japo kama ni kwa visa, lakini waende warudi. Wakaone wazee, wakaone mama kule na ndugu zangu wengine, waone sehemu zao, baadaye watarudi. Ndio. Wakikuja kwa wenyewe wakija kwa kubwa, ile time wakiwa kwenda nyumbani wataenda.
Unajua dunia nzima Mwenyezi Mungu kaiumba kwa binadamu kuzunguka, na sisi kila tukisoma historia zetu tunaona kwamba binadamu katokea sehemu mbalimbali.
Ndio. Kabisa kabisa.
Kuna historia moja nilikuwa nasoma hivi karibuni ya Washirazi.
Kabisa kabisa. Ndio.
Tunaambiwa Washirazi wametokea Persia. Mimi hata sijui huko Persia wapi.
Hata hujui wapi.
Sasa hivi panaitwa Iran, lakini wakati huo palikuwa panaitwa Persia.
Irani sawa sawa. Russia ya sawa sawa.
Na kule Pemba ukienda watu wengi ukauliza wewe kabila lako nani, nakwambia mimi Mshirazi.
Shirazi na ndio wengi sana
Na ndio maana kile chama kile cha Afro, yani Afrika, na Shirazi Party, yani ASP, muungano.
Shirazi Party. Yaani muungano. Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa hii historia imekuwa ikiendelea, hata wanyama wanahamia.
Ndio.
Mheshimiwa Rais aliwahi kutamka katika hotuba yake wanyama vile wanavyohamia kutoka Tanzania wakavuka kwa msimu wakafika mpaka Kenya, alafu wakarudi tena, na alieleza hayo, alieleza.
Na Kenya. Wakazaa na huko.
Kumbe unakumbuka hiyo hotuba, ulisikia wakazaa huko.
Nilisikia hotuba yake. Mimi mwenyewe nafuatilia.
Ndo mfano wako wewe katika jamii hii, kwa sababu kuna wanyama na sisi binadamu.
Kabisa. Na sisi binadamu pia.
Kwa hiyo dunia nzima imeumbwa, Mwenyezi Mungu alipoumba kwa mzunguko, na alisema Mwenyezi Mungu kwamba atatofautisha kwa rangi, makabila.
Kabila, dini na nini, kila kitu.
Sasa kila ukichanganya damu ndio ile tofauti inazidi kuwa endelevu.
Unajua mheshimiwa, maisha popote pale.
Mimi naam.
Na Mwenyezi Mungu amesema ardhi yake ni wasaa. Wewe pale popote utakapo kwenda wewe ni sawa tu, Mungu yuko.
Siru fil ardhi watasafaru. Ndio.
Wala usiogope, muamini Mungu. Hivyo.
Lakini wewe ulipozungumza ile rabsha rabsha ya kisiasa zaidi, kuwa mkweli, umekuja kutafuta riski zaidi.
Mimi sikuwa mimi unajua miongoni mwetu wengi ambao kwamba wao hapa sasa hivi. Hakuna hata mmoja ambao kwamba alihusika na zile naye mambo. Sema tu ile kwamba tumeona watu nyumbani hatuna tena la kufanya, ingia mzigoni. Ndio nini hivyo tu. Lakini
Na rafiki zangu wengi ambao wengine tutawasiliana nao Uingereza, inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, Mheshimiwa Rais atakapozindua rasmi hadhi maalum ambayo inakuja uzinduzi Uingereza, kutafanyika uzinduzi Canada, kutafanyika uzinduzi maeneo mengine mbalimbali duniani, Muscat, Oman, wako wengi sana kule wana diaspora, maeneo mbalimbali itafanyika.
Ndio. Sawa sawa.
Mimi nitajaribu kupenyeza neno ifanyike pia Mogadishu.
Bosi Somalia. Mheshimiwa Rais pia anajua hii issue na alisema kwa siku moja alipiga habari kwa ubalozi wa Tanzania uliko Kenya kwamba tukusanye habari zetu zote.
Ndio. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan mwenyewe.
Yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais Samia alisema tukusanye ripoti zote zetu sisi na watoto wetu na kila kitu. Tukakusanya kila kitu, tukatumiwa dokumenti kutoka kule kwa balozini, tukajaza zile dokumenti tukapeleka kule. Mpaka sasa hivi bado hakuna majibu tumepata, lakini tumezipeleka ziko kule.
Kwa hiyo wewe taarifa zenu zote ziko pale. Una uhakika huo?
Mimi mwenyewe nimepeleka, mimi mwenyewe binafsi, mimi mwenyewe ndio nimezipeleka.
Nitazungumza na balozi.
Mimi mwenyewe nimezipeleka huko.
Na kama nakala unazo mimi nitaomba utupatie. Zitatusaidia sana pale.
Nakala
Tuna idara imefunguliwa ya diaspora.
wewe si upo.
Nipo.
Wacha basi nitazitafuta
Nimekuja hapa kwa kazi maalum iliyoletwa hapa. Niko ndani ya Mogadishu.
kwa sababu
Tumetishwa sana kabla ya kuja huku.
msiogope.
Tumetishwa
Hakutishi.
na tumekuja.
Hakutishi ngando.
Tumetishwa, lakini nilipokuona wewe ndugu yangu kabisa uko hapa.
Hakutishi. Unajua maisha ni siku moja.
Ni siku moja. Wewe hata uende wapi, lako likiwa liko tu. Kwa hiyo mimi nilikaa nikaambiwa unaenda huko. Nikamwambia Mungu yuko. Mungu ndiye anayeokoa na Mungu ndiye anababakisha.
Leo na nafasi nzuri, hali yako alhamdulillah.
Alhamdulillah. Haya mashaka tu mheshimiwa.
Si mashaka haya. Hayaji hayo.
Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Mungu ni mkubwa, alhamdulillah.
Uko vizuri, nimekuona.
Jua sometime mwanzo ulikuwa maisha yalikuwa magumu sana.
Ndio.
Na hata sasa hivi kuna wenzangu wengine huko ile kule yao hawaipati.
Ndio.
Kwa hiyo tunakuja na sisi ambao kama tuko huku kidogo tunapata pata kitu ndio tuna hivyo.
Lakini wewe unaonekana hata nyumbani unapeleka. Unapeleka wazazi nini, unapeleka ile wanaita remittances.
Sina na mzee. Jambo langu la mwanzo ni mzazi wangu. Jambo langu la mwanzo kabisa duniani mama, lazima mama.
Kila mwezi unapeleka, kila mwezi unapeleka. Hebu nidokezee unapeleka kiasi gani wewe?
Mama mwenyewe, yeye mwenyewe ndio kwa sababu mimi mwenyewe namjua matumizi yake, namjua hali yake. Kwa hiyo mwenyewe na nimempangia kipato chake maalum kidogo kabisa. Jamaa hii kwa hiyo yako inatosha, na nampa siri yetu. Ni siri.
Ya siri yenu. Najua siri yenu. Hata mimi nachompa mamangu mzazi ni siri yangu.
Ni siri yangu.
Sasa hivi sina, alhamdulillah.
Kwa sababu ukisema unacho chochote wewe usikiseme, lakini mama yangu ndio jambo langu la mwanzo kabisa.
Na ndio maana mimi nawaambia mara nyingi, hata kamati ya bunge nilikuwa naeleza kujua exact remittances wanaofanya wana diaspora kuja nchini ngumu, kwa sababu wengine hataki kusema, ni siri yao. Ndio kama huyu mfano leo. Unachompa mzazi unakuwa kusema, unachompa baba, unachompa mama, unachompa mjomba, shangazi, babu, bibi, baba mkubwa, baba mdogo, ammi, halo, inakuwa ni ngumu sana kuelezea kwa sababu ni siri yake. Remittance zinazojulikana zile official tu zinazopita benki na kadhalika.
Ndio.
Hilo ni ngumu sana. Mimi nakubaliana na wewe.
Ni gumu kwa sababu unajua mimi babangu alifariki za zamani.
Nakubaliana na wewe. Ndio.
Baba alifariki mimi niko miaka 14.
Ndio.
Tukalelewa na mama katika maisha magumu kabisa.
Babako amefariki una umri huo kama mimi babangu alifariki nilikuwa na miaka 14.
Baba alifariki 94.
Ndio.
Kwa hiyo tukalelewa na mama katika mazingira magumu sana. Kwa hiyo ile mazingira mama aliyotulea mimi mwenyewe nikikumbuka basi naona mama ni mtu wa mwanzo.
Mmezaliwa wangapi nyewe huko Kiuyu?
Sisi nyumbani kwetu sisi tulikuwa watu 15, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwenyewe watu 8 katika sisi aliwachukua.
Mashaallah.
Sasa hivi tuko 7.
Na wewe uko peke yako katika ukoo wako uliohamia huko au umekuja na wengine?
Niko peke yangu hapa.
Hujawavuta ndugu zako sababu Wapemba wanajulikana kwa kuvu.
Hapana. Hakuvutiki huku. Hakuvutiki.
Mimi nahisi kunavutika huko, kunavutika.
Hapa hakuvutiki. Kila mtu kumwambia tu kama njoo nitembelee, wewe huko. Amesiji.
Lakini sisi tumekuja leo. Serikali nzima ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko hapa leo.
Lakini mtoto nje. Mko hapa ndani nyinyi. Mko ndani lakini hamtoki nje.
Mawaziri kadhaa umeona.
Mko ndani.
Kwa hiyo mara ya pili tukija tutoke nje.
Mtatoka nje mkiweza.
Nakushukuru sana ndugu yangu. Kila la heri.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Asante sana.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Asante. Yani nimefurahi kweli kweli.
Nashukuru sana.
Umegusa sakafu ya moyo wangu kukuona wewe ndugu yangu uko Mogadishu.
Mimi niko hapa, mimi niko hapa.
Nakuja ziara yote hii Mogadishu, sijatarajia kama nitakuta na mnasikia mko wengi.
Na siku nyingine. Na siku nyingine yote ukija hapa, ukitaka kuja tu wewe niambie. Sasa hapo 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 uko hapo.